Uliopitiliza. Simu imepigwa, mwenzi anakuambia bwana, wewe huyo achana naye, achana naye, achana naye, pokea, halafu weka round speaker. Unachokitafuta utakipata. Mwenzio akikwambia achana naye, anamfahamu kwa sababu akili zako wakati mwingine nafikiri hazina akili. Hivi wewe kwa mawazo yako yote unafikiri mume wako wewe ndio ulikuwa Livingstone uliyemgundua kwamba mume wako alikuwa hajawahi kutafuta wanawake wengine, wewe ndio ulikuwa wa kwanza katika wanawake aliotafuta, wewe ulikuwa wa 506. Wote hao aliwaahidi kuwaoa, lakini bahati mbaya moyo ukakudondokea wewe. Manake hao 505 bado wanamfukuzia, wanapiga simu, ehe, bado nipo. Ah, na watoto wawili sasa, haina shida, mimi nikija kwako nitawalea. Fisi hajakata tamaa. Hivi rundo la 500 na kitu mpaka waje waishe wote wakate tamaa, itachukua miaka mingapi? Kwa hiyo wakati mwingine wivu mwingine ni wa kijinga. Mwenzako akisema huyu tulisoma naye ndio awe nakupigia, hajui kama wewe ni mume wa mtu. Sasa mimi nikioa ndio nifute namba za wote duniani nibaki na ya kwako. Nawaambiaga siku zote wanawake ni kama parachichi. Parachichi mpaka umeondoka nalo nyumbani umeyachagua mengi. Kuna moja unalishika unasema hili dogo, unaliacha, halijaiva sana, unaliacha, ya rangi sio matamu unaliacha, sio yani, mpaka unaondoka nalo umeacha corona. Maana kuna wakati mwingine hata watoto huamini kabisa, katoto kanaongea na mwenzake, eh, ndio, eh, eh. Unaongea na nani? Unaongea na nani? Hivi kweli unafikiri mtoto wako amesevu namba yako na ya mama tu? Unamuona kabisa mtoto wako amekua, ameshaingia kwenye soko. Unafikiri kuna watu hawatamtafuta? Sasa kuna mwanaume amepita hapa, watapita wengi, sio tu kupita, wengine wataingia na ndani nini.